Wanafamilia moja wenye ghadhabu waliongoza shughuli ya ubomoaji katika kipande kimoja cha ardhi katika barabara ya Kiambu. Jamaa hao walidai kuwa mwekezaji mmoja alivizia kipande hicho cha ardhi cha ekari 2 kati ya ekari 21 iliyoko eneo hilo. Jamaa huyo anadaiwa kuanza kufanya biashara zake katika kipande hicho cha ardhi, ikiwemo sehemu ya kuegesha magari na uwanja wa kufanyia sherehe za harusi.
He requested us if he could be parking here. And since we didn't have an immediate development requirement, we told him, okay, you'll be parking since you are afraid. He's afraid of one of my partners. All right? And when we gave him, he started maneuvering, saying that he was given by the city council.
Kilichowakera zaidi,
Even after minting all these millions, he doesn't pay us a penny for this particular site. And he had brought fake signboard saying that he is released by the City Council of Nairobi. How did the City Council of Nairobi come on the ground?
John Kamau ambaye ni mmoja wa wamiliki watatu kipande hicho cha ardhi alionyesha karatasi za kuthibitisha wanamiliki kipande hicho cha ardhi. Madai kuwa mwekezaji huyo alitumia maafisa wa polisi kujikinga na kuwakamata yalitolewa.
He made that arrangement, and he uses the name of the director of CID. And when he even summoned by the CID to go and produce document to show the ownership, he doesn't.
Jamaa hao wameapa kumfurusha mwekezaji huyo katika kipande hicho cha ardhi. Polisi wameendelea kushika doria eneo hilo kuzuia makabiliano. Chris Oyer, QTV.